Moja kati ya kitu ambacho msanii kutokea ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, mtu mzima Jeshi Tembo CEO record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, moja kati ya kitu ambacho amekuwa hawezi kuficha yeye ni hisia zake kwenda kwa yule mtu ambaye ni mpenzi wake au kwa mtu ambaye anamhitaji kwa wakati huo. E bana, sisi tumekuwa si wageni kwa msanii Rajabu Abdulkahar kuweza kushuhudia vitu vingi, kushuhudia akifanya vitu vingi, most especially kuweza kutoa mali kubwa au kuweza kutoa vitu vyenye thamani kubwa kwa ajili ya mtu ambaye anakuwa akimuhitaji kwa wakati huo. Tuliweza kuona mwaka 2021 pale ambapo alikuwa akihitaji penzi la Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jimjim. Aliweza kutoa pesa ndefu kwa ajili ya kuweza kumlipia madeni baba yake na Kajala, Mzee Masanja, ambaye alikuwa akimkabili tangia muda mrefu. Lakini pia aliweza kumnasa Kajala na kuweza kumweka kwenye himaya yake. Baada ya hapo tumeshuhudia Harmonize alivyo break up na mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim. Baada ya hapo alichokifanya, aliweza kuomba tena msamaha kwa kuweza kutumia range mbili, kwa maana ya magari yenye takriban thamani ya shilingi milioni 100 kila moja, kwa maana aliweza kutumia takriban milioni 200 kwa ajili ya kuweza kumnunulia range mbili mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu this time around kuhusiana na mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO ya klabu ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, moja kati ya kitu ambacho anakifanya this time around, tunafahamu yeye pamoja na Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim hawako tena pamoja. Tunafahamu Harmonize baada ya kuwa ame break up na Kajala Frida kwa mara ya pili, aliweza kufall in love na mtu mzima Posh Queen. Sasa this time around pia taarifa tulionayo mezani kwetu ni kwamba Posh Queen pia ni mmoja kati ambao ameshaamua kumove on na kuendelea na maisha yake. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo CEO ya klabu ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide tayari ameshaweza kutangaza kitu kikubwa kwa ajili ya kuweza kumrudisha Kajala katika himaya yake. E bana, kama wewe ni mpitaji mzuri wa mitandao ya kijamii na umeweza kutembelea mtandao wa kijamii kama X, zamani unafahamika kama Twitter, lakini Facebook pamoja na Instagram, utakuwa umeweza kukutana na picha za hii hoteli kubwa, hoteli fulani hivi ya kifahari ambayo inafahamika kama Harmonize Hotel, ambayo watu wengi most especially wadaku kupitia katika page tofauti tofauti za Facebook wanadai kwamba ni hoteli ambayo Harmonize ameitenga rasmi kwa ajili ya kuweza kuliteka tena penzi la mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim. Yani ni kwamba ameweza kufanya kile kitu ambacho alikifanya kwenye upande wa Range Rover, yani ameweza kuiweka range wazi, I mean nyumba hiyo ambayo ni hoteli pia inafahamika kama Harmonize Hotel, kwamba pale ambapo Kajala ataweza kukubali kurudi katika himaya yake mtu mzima Jeshi Tembo CEO record label ya Konde Music Worldwide, basi hiyo itakuwa ni nafasi nzuri kwake kuweza kujitwalia au kuweza kujichukulia range, I mean hoteli hiyo ambayo inafahamika kama Harmonize Hotel, kama ambavyo ilikuwa kwenye upande wa magari mawili. Lakini si tu magari mawili, tunafahamu kabisa kwamba Kajala hakunufaika magari mawili tu aina ya Range. Tunafahamu Kajala aliweza kunufaika vitu vingi ikiwemo kupata duka la mwanae mtoto wa kike pekee wa Kajala Frida wa kwake pamoja na mtu mzima P-Funk Alfan Majani, mmoja kati ya watayarishaji bora wa muziki wa kizazi kipya, na aliweza kunufaika kupata duka mtu mzima. Kwa hiyo mategemeo ya watu wengi ni mtu mzima Kajala ataweza kukubali, kwa sababu kama alikubali kwa ajili ya zile range mbili na mtoto wake Paula akaweza kunufaika duka ambalo linafahamika kama Paula Closet, pengine this time around tutaweza kuona makubwa, tutaweza tukiona lile penzi linarudi kama ambavyo ilikuwa awali. Tutaweza kuona vitu vingi tofauti kutoka kwenye hii couple, moja kati ya couple pendwa kabisa hapa Bongo Tanzania. Nategemea maoni yako ukiyaweka kwenye comment section, utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza Kutisha kinoma noma. Kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea maoni yako, ukishayaweka kwenye comment section, yatakuwa ni muhimu na tunayajibu muda huo. I got no more to say na sign out, boom shakalaka.